Is the sound
Of Caleb Koyo on Fiesta Africa.
This is the sound
of Caleb Koyo.
And I'm too scared to even tell you what's next.
Check this out.
We got a great show coming your way today.
Hey, everybody! This is 99.0 Fiesta Africa. Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia bomi wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
Lakini tuko vizuri. Haina noma kabisa. Bado niko na SKYMER the Dancehall Senator in the building. SKYMER hiyo ni study ya Chief Moses.
Yeah.
Mmoja kati ya wasanii hapo ambao pia naamini wanafanya poa right now.
Chief ni mkali, Chief ni mkali sana.
Mnaongea, mshachekiana and stuff like that.
Kwa kitu, mjue producer wake ni Mavu na Mavu ni mwanangu bana.
Mavu ni mtu wako.
Mavu mwanangu.
Haina noma kabisa. Recently pia nimeona unaongea sana kuhusu Balulu. Balulu Music.
Yeah, Balulu Music afanya kazi nzuri.
He's a big artist by the way. He's a big artist.
Yeah, he's a very big artist. Ile tu support ndio tunakosa wakati mwingine, lakini msanii mzuri sana.
Yeah. What makes his music amazing?
Okay, that guy writes well. Just okay. Music kama huwezi andika muziki mzuri inakuwa ni ngumu kwako kueleweka na yeah.
Kueleweka and stuff like that.
So but Balulu aandika muziki wake vizuri sana.
Yeah.
He's a very good writer.
Haina noma. Leo pia umetokea na kofia fulani amazing. Ha? Angolo. Kwa hiyo tunaita Angolo ama spectacle.
Easy Life City. Yeah.
Haina noma kabisa. Chain pia ina color ya chain ni color ya spectacles pia.
Chain ni gold bro.
Logo.
Si fake, ni gold.
Umepiga gold, chain ya gold.
Ni gold, napenda upime basi.
Mmoja hiyo shilingi ngapi hiyo?
Hey, 230,000, 230K.
Alafu spectacle.
Kwa kununua 7,500.
Yeah, kofia.
Kofia ni Easy Life City. Au mwanangu.
Una promote and stuff like that.
Kwa hivyo mjua. Ya promote, yeah.
Haina noma kabisa. Recently pia I think moja kati ya vitu nimeona ambao wewe nimeattend video shoot yako moja.
Yeah.
Haunanga a lot of people ukiwa on set, ama kama mtu haelewi kabisa mziki na ngoma, haiwezi ona kama kuna kitu ambayo inafanyika hapo.
Yeah.
Lakini wakati video inatoka inakuwa kitu kingine tofauti sana.
Naam, yeah. Iko creativity. Unajua, okay, you are creative enough na nimekuwa watu wenye wako nao watu wanamsaidia peke yake. Si kwa kubwa ambayo hamsaidiani inakuwa ni ngumu kwa watu.
Yeah.
So msema okay, before any video shoot kuna dress rehearsal a day before.
A day before.
Na mimi tunaongea kwamba this is your role.
Yeah.
Please don't mess me up. So inakuwa ni easy ya kufanya kazi because kila mtu anajua role yake tayari. Kuliko kufanya ingie shoot hivi bila mpangilio kufanya kazi ambayo inakuwa kazi mbaya.
The God ulifanya na Miwo Zidi Media, video yako next pia bado nafanya naye.
Zidi Media. Yeah, director Miwo. Now, let me disclose.
Yeah.
But ni ngoma kubwa.
Ngoma kubwa.
Nataka kuipreview, nataka kuionyesha watu. Hata niambia ni kubwa ama ni dogo.
I don't know, the last time tunapatana kwenye Fiesta ulikuja na Dogo.
Dogo.
Ilikuwa inaitwa Dogo.
Kabla ikikue.
Alafu baadaye video inatokea inaitwa Dogodo.
Dogo dogo.
Nini ilifanyika mpaka ukachange ama ukaongeza verbs fulani hapo mbele?
Okay, ngoma dogo zimeimbwa nyingi sana.
Yeah.
No, tunatoa dogo, dogo, dogo kabisa nicheze kama mimi sasa.
Yeah.
Nicheze kama star.
Cheze kasta.
Sasa yeah, ndio dogo.
Ilikuwa ni dogo do.
And it makes sense. And it makes sense sana. Ita make sense sana kama utaweka kitu hivi.
Ika make sense kabisa, haina noma.
Na tu tofauti.
So leo pia baadaye baadaye naamini umetuletea gift fulani. For the first time tunapiga kwenye Fiesta baadaye baadaye.
Naam. Yeah.
Ina make sense kabisa. So niambie ngoma zako zimesimama wapi sasa hizi? Producers ambao unafanya na wao kazi bado Nakuru ama this time this season kama unatoka nje?
Kitu kizuri saa hizi lazima utoke nje. Ndio nasema hata mwanamke mzuri akaa kwa nyumba bila kwenda kuoga, urembo wake unadidimia.
Yeah. Yeah.
So ni hivyo tena.
Yeah.
Lazima utoke nje at least.
Urembo ni kuoga sasa hapo nimeelewa kitu kingine. Lazima atoke nje, eh?
Hakuna mwana mbaya.
Lazima kuwe live na maisha.
Lazima changamke bro.
Lazima changamke.
Lazima changamke. Sasa okay, basi kaa kwa nyumba useme mimi ni mrembo alafu endelee kaa pale na urembo.
Eh.
Hauwezi kula urembo bro.
Mmoja kati ya wasanii ambao I think wanatokea vizuri kwenye mchezo right now tuko Nakuru ni kijana anaitwa Pati Lopasa.
Nimepiga naye story kwenye Fiesta akaniambia dream yake kubwa ni kufanya kazi na Johnson Galo, Ihaji on the beat. Juzi amekuwa hapa, asha record ngoma na Ihaji already, ashafanya video na anapigwa sana mawe, ameacha producer na madirector wa Nakuru akaenda nje.
Yeah. Now.
Wewe mwenyewe Skymer unaenda nje sababu budget yako inafika, sababu right now wewe ni msanii mkubwa kabisa Nakuru, ama unaenda nje sababu hao jamaa sasa hawezi level zako kama star sasa?
Nashukuru. Ah, si ustar, ni ile kila ambacho ninataka.
Yeah.
Ndio, okay, kwa kila project tunafanya na target. Target zangu zikiwa maybe nikiona nikupatia kazi ufanyia target zangu au meet those targets. Na baba bro, sisi kupatia kazi tukuharibu.
Karibu.
Maana fanye muziki mademu wanipende. Fanye muziki nikuwe celeb. Fanye muziki watu niona wasikia vizuri, hapana. Mimi nafanya muziki sababu ni biashara.
Nafanya muziki biashara.
Yangu ni biashara. Piga simu huwa bro na show watu pesa ngapi?
Yeah.
Hela ni ngapi zatoka? Maana koja mimi natoa tu, natoa tunafanya kazi ya kuosha kanisa.
Okay.
So sasa ni hela ngapi watoa? Kama itaweza poa, kama haiwezi naambia bro, naona haiwezi. Because Nakuru unafanya kazi nyingi na watu wengi sana Nakuru. Nashukuru because watu wanilea.
Definitely.
Kama Thomas Thompson anilea sana. Mwanangu SQ, Mavo, Mayo wamenilea sana.
Yeah.
So,
Tangia unaanza kufanya mziki, kufanya audio mpaka saizi na producers wa Nakuru, umespenda shilingi ngapi yani yenye iko more kabisa yani on one song?
yeah. One song imekula pesa mingi sana.
Ile excess kabisa ya nani gani?
Kuna ngoma imenikula 180K.
Audio peke yake ama budget yote mpaka video gani hiyo?
Oh, si audio. Budget ya video na audio. Amazing.
Amazing. Amazing imekuja mwaka jana I think.
Mwaka jana.
Video nzuri imetulia kabisa, ulichange flow ukaimba.
Kaimba kama mimi.
Ule mdada pia nafikiria bado uko naye kwenye video fulani nyingine.
Video hivi.
I don't know, you tell me.
Sina recycle bana. I don't recycle models. Ai. Yaani umenichunguza sana. Kama ni kuna mmoja tu ambaye ndio zangu mingi lazima akue.
Yeah.
Naona wameweza kwa by mistake. Wengine wanaambia kuja kufanya kazi ya makeup kidogo kidogo, unaona kwa simu tayari.
Yeah.
Kazi mtaombea hapo ajibambe basi. Hivyo and have fun but okay.
You don't recycle models.
Just second. But more patia kazi, more patia kazi zingine.
Akitokea kwenye video yako yeah.
Ambaye anataka kutoa kazi kwa Vixen, nampatia kazi nyingine.
Unapatia kazi nyingine.
Naam.
Haina noma kabisa. Leo tunafanya countdown fulani ya Nakuru kabisa, 17 songs zinatoka huku. Ngoma gani ungependa ingie kwenye countdown leo ikianza saa 7? Kutoka kwa msanii wa Nax kabisa. Hapa ndo utajua ngoma mbovu ni gani, ile ulikuwa unasema na nzuri ni gani. Ngoma ya leo yaani una feel like hapa lazima pia ingie nini?
Kuna ngoma ya HBK mnyama.
Ashbike ipi?
Uko na ipi hapo kwanza?
Ashbike na ngoma zake kama zote bana, mpaka afana na sister yake ni yeah.
Cheza ngoma yote ya HBK kali.
Yote ya Ashbike.
HBK mwandishi mzuri, HBK ni mwandishi mzuri.
Anaandika vizuri.
Kwa andika vizuri, imba vizuri, alafu mtu discipline, unaona?
Okay.
Si mtu kuja kututisha alafu tunasema mweke Nakuru bana.
I don't know, watakuja kuangalia watu ambao wanatisha watu kwenye industry and stuff like that. Steve nimekuwa na timu anasema Mutode ingie kwenye countdown, haina noma kabisa. Tukuje kuangalia kama itaingia ama what's gonna happen. Amu Button Kadan KE Wira ikuwe number 1, no big deal. We gonna see about that baadaye baadaye. Skymer bado ako hapo mpaka 9 mchana. Kama uko na swali kwake bado tuko na mambo mengi sana hatujaongea. Bado naamini wewe pia ambao uko mtaani pia kuna vitu vingi sana ungependa ku find out kumuhusu muziki wake and stuff like that. 07256 44653. Of course, jamaa anasema Skymer big up J254 Nakuru iko locked ndani kabisa. Nakuru's finest artist.
Thank you. Thank you.
Jamaa amekupa taji, amekuvisha nini?
Thank you bro. God bless you.
Geoffrey kutoka pale za Lalwet, nataka kumuuliza msanii mbona anapenda aina ya muziki ambayo anafanya. Message nyingi mpaka nyingine haishi, nyingine ishaingia. Mbona unapenda the type of music unafanya? Mbona unafanya muziki?
Yeah.
Do you write your songs ama unaandikiwa? Na ngoma gani yako unaipenda sana? I think inabidi tuanze one by one sababu jamaa ameandika swali kama I think ni 6 kwa message moja.
Yeah.
Haina noma. So the first one, mbona unapenda the kind of music unafanya? Mbona ni dancehall kidogo, you know? Wewe pia unajiita dancehall senator.
Okay. Ya sababu okay, nikisema nifanye niimbe kama watu wengine, hiyo okay, sahani moja tukiwa wote tule sahani moja pale, yeye alala njaa.
Yeah.
So lazima tukue diverse.
Mbona mtu alale njaa? Kwa sababu utamuumiza, utamtoa soko mkifanya naye same kind of music.
Lazima tamtoa soko. Mimi nifanya biashara bana, lazima alale njaa.
So
Wasema bioko muombe njaa. Kuna muombe njaa kabisa. Sawa.
muombe njaa na uhai.
Ya muombe njaa na uhai. Asikufe lakini awe njaa ndio akufuate.
Aishi kwa mateso.
Hivyo sasa. So sasa kwa avoid ni kuombea mtu njaa, unafanya kitu ambacho ni tofauti.
Ombea maisha ishi kwa mateso. Unamwachia pia.
Yeah. Pia yale asilale njaa bana.
Eh, keki.
So ndio maana nafanya dance kwa sababu ni muziki ambao genre ambayo mimi mwenyewe nielewa vizuri.
Haina noma.
Now,
Noma kabisa. So jamaa pia anauliza, do you write your songs ama unaandikiwa?
I like my songs zote.
Zote.
Yeah.
Hujaifikiria kuandikiwa na writer yeyote town ama msanii yeyote town?
Najiamini sana. Njoo kwa kitu cha kuandikiwa, ile feeling ambayo inatoka ndani yako na hautaipata unless umekaa na mtu kwa siku nyingi wakati okay, mkaelewana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bure tu kufanya muziki itakuwa unaona?
Mka vibe and stuff. Yeah. Haina noma kabisa. Talking about that, umesema unajiandikia kabisa ngoma zako kama zote.
Naam, 100%.
Kuna ngoma yote ya msanii wa Nakuru yenye unasema mwanangu, hii ngoma ingekuwa yangu ningefika vizuri?
Sasa nataka promote msee bro.
Haina noma kabisa.
Na promote msanii.
Wewe ni msanii mkubwa, lazima saa hizi utaje wasanii ambao una feel ngoma gani umesikiza.
Ngoma nyingi, ngoma nyingi.
Nipe two songs.
Ngoma nyingi sana. Kuna ngoma ya Kimbado, ndio party.
Two. Bado party. Party nzuri by the way.
Ngoma ya video nzuri, audio nzuri kabisa, kuna kitu, kuna punch ambayo kuna punch ambayo then yeah, then nyingine naona ni ile unaona tunataka na kutana na kuiko.
Video ya Thomas Thompson. Yeah. There's something about the guy. Ipo.
Shida yetu ni moja tu, si
Ungependa iwe yako.
swagi bro man. Angepata ngoma bana, ai tunajua bana, mimi senator.
Ingine ya pili.
Ngoma pili ambayo ni nzuri na haikufanyiwa haki, ngoma hii. Kuna ngoma ya Kimba.
Yeah.
The best.
The best.
Yeah.
Haikufanyiwa haki kabisa.
Ngoma kali lakini haikutendewa haki. Video na audio zikutendewa haki.
Haina noma kabisa. Jamaa alikuwa anauliza tena ni ngoma gani yako unaipenda kabisa?
Ukizaa watoto, ukipenda mmoja na uchukie wengine basi utakuwa jikoroga.
Kwamba
Sasa mimi napenda watoto wangu wote, napenda ngoma zangu zote. Sina ngoma mbaya.
zote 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 zote.
Ngoma mbaya niko nayo za kitambo, kwa sababu kabisa ziwezi, hiyo ni mbaya. Hiyo kwa ziwezi kabisa.
Haunanga ngoma mbaya.
Nilikuwa nikiimba kitambo kama mwanamke, Tigani nakupenda sana. I will love you till I die. Ona hapo singeweza kabisa.
Ulikuwa unajiimbisha.
Wajimbisha, waje ka demu bana. So moja kwa moja nitoa ngoma studio hivi. Nasikia ngoma inachezwa kwa radio immediately. Bila kutumia mtu wote. Unajua na ngoma yangu hapa ambia, yani sikize kidogo kidogo sikia anacheza kabla new hit.
Yeah.
Nilikuwa ngoma mbaya siku ipo. Okay. Niliimba sababu nilikuwa nataka kufurahisha. Pia zingine kufurahisha wale.
Toto nini?
Hiyo watoto lazima bana.
Haina noma sana.
Huku kule, hapa kule.
Haina noma.
One touch.
No big deal, no big deal, no big deal. Jamaa anauliza ni msanii, ni star gani unafeel kufanya naye collab?
Mwenyewe ni star.
Definitely.
Sasa star mwingine ambaye nilifanya collab ni SKYMER.
Unajua lazima star kwa quoted na star mwingine.
Yeah.
Yeah, so na wivu na yeah, PatoRanking.
Africa PatoRanking. Ya dunia mzima ni Konshens.
Hiyo itakuwa hatari by the way.
Okay, but we were talking. Tunaongea tayari.
Yeah. Mna vibe.
Yeah, nilimDM Instagram akanitumia namba siku hizi unajua hata ile ya voice notes niambia bro hii ngoma inaweza ambia fanya hivi, so kwa tunaongea.
Talking about Konshens, ni kipindi kipi umeanza kumfuatilia sana?
Konshens tangu 20 tangu 2009.
29.
Yeah.
That's 10 years right now.
Kabla ajulikana, hata kabla akuwe superstar. He was just a guy from Jamaica.
So kuna in one way or the other ame influence pia muziki wako, uandishi wako.
Yeah. No, mwandishi wangu mwingi mmoja jaribu at least naweka kitu kimoja ama ya mfua moja unaweka mbili tatu, lakini Kiswahili lazima ni kwa sababu
Yeah.
utaka Jamaica sana. Kama Mkenya. Kama kitu ambacho kuna ngoma ambayo inakuja Doctor. Ukisikiza ngoma vizuri ni ile ni flow. Ni kitu machua ngoma, ukisikiza ngoma imelelewa vizuri, alafu ngoma nzuri tayari.
Ngoma nzuri.
Unajua sasa kitu kizuri ama ndio kupakua kitu kizuri. Then
Umesema Konshens mnaongea, mna chat and stuff like that.
tuongee, tuchati sana.
Nini mwisho mmeongea kwenye simu, WhatsApp ama text ama nini? What did you guys talk about?
Okay, last thing nilimtumia ngoma yangu ya Doctor.
Yeah.
Jamani ndo niambia anjibu leo jioni sababu amekuwa busy sana.
Mko busy.
Yeah.
No big deal. Kwenye SMS, Dogodo, SKYMER, the best.
Yeah, thank you.
Godo na I feel kabisa bana. Egerton bwana ingie kwa play.